Mtazamaji wa Mashwishwi TV, karibu kwa wakati mwingine ambapo tunazungumza michezo masaa 24 na tukikuhabarisha mambo kadhaa ambayo yanakuwa yametokea kwenye ukanda wa kimichezo. Na leo imekuwa ni siku kubwa na muhimu sana kwa timu mbili, Simba na Azam. Mchezo ambao umechezwa majira ya saa 12 na dakika 30 huku timu mbili zikiwa zimepaniana. Young African akiwa amempania Azam FC kwa kupata pointi 3 na waliahidi siku ya Jumatatu. Mtazamaji, Azam nao walipania mechi hii kwa kuweza kupata matokeo mazuri ya kuweza kupata pointi 3 na kwenda kileleni, ambapo Feisal aliahidi kwamba nisipowafunga Yanga basi na kwenda kuacha mpira, na hili limeweza kuzungumzwa na moja kati ya msemaji wa klabu ya Azam Hashim Ibwe. Ameweza kusema midomo ya nchi imezomewa, inakuwa na hasira mara mbili. Feisal kakamilisha kile alichosema hivi: ukiongea kuhusu kiwango cha Fei ni dhambi kwa sababu anakitetea mwenyewe. Ukibisha muulize dokta wa rufaa alipokutana na mtaalamu wa mitishamba. Leo umepigwa sana, umetwangwa mno vibaya vibaya. Mambo yamekuwa ni moto kweli kweli kwa upande wa klabu ya Azam FC, ambapo ukitizama mashabiki sasa ndio wanaoamua kile alichokisema Hashim Ibwe kwamba Feisal ameweza kukikamilisha kile alichokiahidi kuhusu mechi ambayo anakwenda amecheza na Young African. Magoli 2 ya Azam, magoli 3 ya Young African. Lakini maneno ya mashabiki wanasema umetwaga inakuwaje sasa, pumbavu wewe, alafu matokeo yatakuwaje? Huyu anajua bori sana siku zote, na ndiyo maana ya Yanga walikuwa wanapambana abaki. Kinachotokea ni hasira za mashabiki wa Yanga tu. Mwingine akasema ndio mlichobaki nacho hicho. Mwingine akasema nipe msimamo wa ligi kuu, ambapo Yanga ndiyo kwa sasa ni kilele wa ligi kuu ya NBC Tanzania, akifuata Simba Sports Club na nafasi ya tatu akiwa ni Young African. Habibu Yanga anasema shida timu iliyopo mpelekeni Simba, Hashimu Ibwe. Mwingine anasema Fei Toto kaupiga mwingi sana. Mwingine anasema mabadiliko bana, so hayo ndo faida ya uwekezaji. Kibaraka wa Bakhresa tulia, dawa ikuingie, wasubirini kitayose. Mwingine anasema vipi matokeo unapata wapi ujasiri wa kumpamba timu yake imevuna pointi 0. Umepokea kipigo cha mbwa koko, utazani ulimeza kifaranga cha wananchi. Hashim Ibwe, Aucho kiungo mkabachi kaweza kumdhibiti namba 10 asifunge wala kutoa asisti, alafu yeye kiungo mkabaji anatoa asisti ya bao. Hapo kwa akili za kawaida nani kashinda bato? Usidanganye mikimbio isiyokuwa na faida. By the way, usitoke nje ya masaa ngapi huko nyo. Tulikuona ulivyobana, hatuwezi kusoma hiyo. Mtazamaji, haya ni maoni ya mashabiki wa Young Africa, lakini wadau wa mpira wakimkosoa Hashim Ibwe kuhusu kiwango cha Feisal Salum na kile alichokiahidi kuwafunga Young African. Naitwa Bilali, mwanaripota wako wa Mashwishwi TV.